Tunataka kuzalisha, tunazalisha ili iweje? Ili watu wale. Tunataka watu ufanye kazi kwa bidii ili iweje? Tunataka ufanye kazi kwa bidii ule maisha. Tunataka kujenga uchumi imara. Uchumi imara unajengwa ukiongeza consumption, ukiongeza ulaji. Haiwezekani nchi yenye kilimo, nchi yenye ardhi nzuri, nchi yenye kila aina ya zao, watu wafe kwa utapiamlo. Haiwezekani. Au inaleta maana hiyo kweli? Haiwezekani kila siku tunazungumzia tunaongeza bajeti ya madawa na kutibu. Lazima tutatue tatizo, watu wale vizuri, washibe, wale chakula bora, na hiyo ndio itatufanya wawe na afya na wafurahi. Nilikuwa naangalia hata wenzetu wengine walipokuwa wanajitambulisha, wengine wanajitambulisha kwa masikitiko, yaani wanajiona kama wako kwenye sekta ambayo sio sahihi. Nani aliyekwambia? Hii ndio sekta ya Watanzania wote. Kwa karibu takriban asilimia 80 tuko huko. Sasa huwezi ukafanya kazi kama huna raha. Kwa hiyo mfurahie, lakini tuongeze ulaji wa ndani, ziada tutauza nje. Consumption ndio msingi mkubwa wa uchumi. Tukitengeneza mazingira mazuri ya biashara, tukatengeneza masoko ya uhakika, nchi yetu itakuwa ni kivutio muhimu sana, na tutakuwa tumeongeza tija kwenye kilimo na automatically viwanda vitakuwa vimekuja. Kwa hiyo mimi niwaombe, kutokana na takwimu ambazo zipo sasa hivi, najua watu wengi hamna hizi takwimu na mtaniuliza, lakini mimi sitaki mniulize, mimi nataka kuambia takwimu zilizopo. Wakati serikali ya awamu ya tano inaingia madarakani, sekta ya kilimo kama nakumbuka vizuri ilikuwa inakuwa kwa asilimia 1.9 kitu kama hicho, lakini sekta ya kilimo ikaongezeka ikawa asilimia 2.9, ikawa asilimia tatu nukta ngapi, ikashuka asilimia 2.7. Mwaka huu tulionao sekta ya kilimo imekuwa kwa asilimia 7.1, na mimi ninaingia naanzia hapo. Sasa inatakiwa na mimi nijitahidi sekta ikue angalau napotoka iwe ni zaidi ya asilimia ngapi? 10. Nitasema nimefanya kazi na umaskini utakuwa umepungua, kwa sababu malengo yetu ya serikali ya awamu ya tano kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha umaskini unapungua, ajira zinaongezeka, uchumi unaimarika. Kwa takwimu nilizozitoa ni wazi kwamba nchi hii bila kilimo haiwezi kuendelea, na bila kilimo huwezi kupunguza umaskini. Takwimu zile ambazo nilikuwa nazisema zinaonyesha asilimia 28 ya Watanzania wanaishi kwenye extreme poverty. Asilimia 28 ya Watanzania wanaishi kwenye hiyo. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha hawa wote sasa wanatoka kwenye hiyo ili tupunguze umaskini. Tutapunguzaje umaskini? Kama wataalamu, kama wadau wa hii sekta, ndio mniambie, na mimi nataka nisikilize kwenu nyinyi, mtuambie tufanye nini ili na sisi turekebishe kanuni zetu, mambo yote yaende sawa sawa, tupunguze umaskini, tuwafanye Watanzania wawe na furaha, tuwafanye Watanzania walioko kwenye sekta ya kilimo wajisikie kwamba wako kwenye sekta sahihi. Sasa hivi watu wengine tulifanya makosa mahali fulani, mwenyekiti, tukafikiria ambao hawakusoma ndio wakae kwenye kilimo. Tulikosea. Huyu ambaye hakusoma unataka akae kwenye kilimo, atalima kilimo cha kisasa? Hawezi kuelewa. Unazungumzia tija, hakuelewi. Unazungumzia sijui apande kwa kilimo cha kisasa, sijui spacing, sijui mbegu bora, hawezi. Yani unazungumza na vitu ambavyo hawezi kuvielewa kwa sababu tulikosea. Na ndio maana hata vijana wengi waliomaliza vyuoni sasa hivi wanasema hamna nini, ajira. Hivi lakini Tanzania ardhi imeisha. Ardhi imeisha Tanzania. Ni nchi pekee ambayo ukitaka kulima leo unapata maekari unavyotaka unalima kwa nguvu zako. Sasa swali linakuja, kwa nini sasa hatuna kazi?